Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, wazalendo wa wadhibiti FARDC na kudhibiti mji wa Uvira. Washington, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaionya Umoja wa Mataifa kuwa kimya na kuahidi kutumia njia nyingine ili kuweza kujilinda yenyewe. Lubero, FARDC pamoja na wazalendo wawapiga M23. Na ikiwa ni tarehe 20 za mwezi wa pili 2025, ambako kunasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na unapata matangazo haya kutoka DRC ya moja kwa moja. Na mkumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo unaweza kuungana na Baraka1 TV kwa namba ambazo huko unaziona hapo ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Yankis Kandeze kutoka UK, Rama K kutoka Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto kutoka Michigan, USA, Kiza Salum, Mashaka Hayamba, wote hawa wakiwa wako wanaisikiliza Baraka1 TV. Pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 kwa matukio yote ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka sasa hivi. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko jimboni Kivu ya Kusini, ndani ya mji na tarafa ya Uvira. Wazalendo wawafukuza FARDC na kufanikiwa kudhibiti mji wa Uvira. Watu 17 ndio walioripotiwa kupoteza maisha yao siku ya Jumanne mpaka Jumatano dhidi ndani ya mji wa Uvira, na ni baada ya majibizano ya risasi kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wanaosadikika kuwapitisha M23 huku wakipigana na wazalendo waliokuwa na wazuia watu hao. Kilichotokea ni wazalendo kujaribu kuwazuia FARDC kukimbilia Kalemie huku wakiwa na vifaa vyote vya kivita, badala yake FARDC kuanza kuwashambulia wazalendo, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa wao kuanza kurushiana risasi. Mapigano hayo yalidumu takriban siku zisizopungua 3, huku wazalendo wakifanikiwa kuwafukuza FARDC ndani ya mji wa Uvira, na mpaka kuamkia hii tarehe 20 za mwezi wa pili mji wa Uvira wote unadhibitiwa na wazalendo, huku wakiwataka raia kufungua maduka yao na kuendeleza harakati zao kama kawaida, wakikuwa tayari kuwasubiria M23 ambao mpaka sasa hivi wanasadikika kuwa maeneo ya Luvungi baada ya kuchukua Kamanyola.
Uvira leo tariki 19 nadhani, leo ni siku ya tatu, tunarapelewa Kongomani wa Uvira kuambia kama kuanzia leo Uvira iko mikononi mwa wazalendo, na sisi wote kesho tufanye makazi yetu, tutafutie watoto zetu, tufungule milango, wamotari watumike makazi, watumike makazi yao, haina shida, watoto wenu wanaendelea kufanya kazi, na tunasema Uvira hakuna risasi ya kupigana tena. Sisi wenyewe wa FARDC wazalendo tunasema yeyote atakaye saliti nchi yetu, huyo ndiye tutakaye mtwanga kama vile M23 tuigwanyeho
Tuko wana wa mboka.
yule msaliti wa nchi ya Kongo. Adui yeyote Uvira iko mikononi mwa wazalendo. Hapa tuko Uvira hapa.
Naona wazalendo wamekontrole kabisa Uvira.
Bakorera igihugu cy'imico cy'Ubuvira turi hano naho. Tukarahira rahire.
Uvira hii wazalendo wamefanya kazi depuis juzi mpaka sasa. Hawa ni wazalendo kabisa. Mzee Rukumeta ule ni Mzee Rukumeta kabisa. Wazalendo wanaendelea kuleta amani hapa kwetu Uvira hapa, na mida hii amani inaanza kupatikana hapa kwetu Uvira. Uvira hii amani inaendelea kupatikana kwa mida hii. Kwa mida hii Uvira inaendelea kupata amani. Huyu ndiye General Mamadu Simbakali, na watoto hawa kabisa wamepita kundi ile kabisa ya wazalendo. General Rukumeta, hii ni koalisio ya General Kashumba. Wakazi wa Uvira, mufungule kazi zenu, tafutieni watoto, mumezaa watoto, mulituzaa, ni lazima na sisi tuwatumikie kabisa. Hatutakubali nchi yetu kutawaliwa na Mnyarwanda. M23 ni kuifyeka kabisa. Ni porte parole James.
Tarafani Lubero, baada ya mapigano makali kati ya FARDC na Wazalendo dhidi ya magaidi wa M23, Wazalendo wameweza kuongeza idadi ya vikosi ili kuweza kushambulia maeneo ya Alimbongo.
Benye bako natapenda batoshe bubafu M23 na banaenda deja, banaenda kufaa renfort kubenzabo. Nilibambia population mukwe na confiance na sie na muendelee vile kutuombea. Deja mu journée ya leo tumekamata défense moya ya M23 mu axe ya Alimbongo. Hapa mimi natuma ngwa renfort, banaenda deja, banda rejoindre benzabo kuvita. Hatutachoka M23 aiweke, hatutakata tumaini kulisasi. Hapa ni mai mai na M23 ndio vile tunatenda fatana sasa, lisasi kulisasi. Corneille Nangaa ajitayarishe vizuri na sie vile tushajipanga, kama ni kukufa ni kukufa, wakupona pone.
Kamata vile vitu, ile makaye na ile telefoni.
Yatosha, tuhakikishe ukweli ushimame. Tuko make tuko contre na ba ennemis ba peuple, bako na violer ba mama yetu, bako na piller maboutiques za bababa yetu. Antuka tuko ba ennemis ba adui wa peuple. Hatupendi peuple yetu iteseke. Ule ule mwenye anapenda tese peuple yetu ajue que sie naye tutakutanana. Tuko tayari? Tuko tayari kwa ile? Tuko tayari kwa ile? Antuka benye banajijua que ni ba ennemis ba peuple yetu sie. Benye ni ba ennemis ba peuple bajipange kulisasi na tushaanja tu. Cha kukua chikue, wakupona pone, wakukufa kufe. Mwenye ata ule mwenye atasaliaka ndio mwenye ataonaka raha ya nchi. Ndio mzee. Tuko obligé tumalize M23. Mais nishawaambia tusivukake mpaka, attention. Sasa tutamaliza tu tatizo hapa Mkongo kwetu, tunaikala kimya. Fasi yote kwenye M23 iko ajue que tutapigana tu naye. Zaidi ya pale sina mingi ya kusema, na mimi nawashukuru, ninawaambia courage na kazi.
Ndio wetu haba, ndio wetu haba. Ndio wetu haba. Haba ndio wetu. Unaona? Ndio wetu haba, niko hapa. Haba ndio wetu haba. Ndio wetu haba. Ndio wetu haba, bega kubeka. Ndio wetu haba, ndio wetu haba. Ndio wetu haba, haba ndio wetu haba. Bapime bafike bajione.
Tajua kama hapa shoga ilungulo mpindu kabaki. Fika uone. Hii pori hii utaka kama utajua kisi na kuwaka. Mzungu alisonga bukari hapa mumayani kati ya pori.
Watakoma hapa, watarudia
Hapa mtarudia hapa. Munamuua Idengo alisema hivi mtaishia hapa, na ni kweli hapa mufike mtaishi.
Mtarudia kwenu.
Hapa mtaishia hapa. Tshisekedi wewe na midanganyo.
Mtarudia kwenu.
Ni kweli Tshisekedi wewe na midanganyo. Tshisekedi wewe na midanganya kweli. Muko bavamizi. Hapa mtaishia hapa. Mwe muko bavamizi hapa. Hapa ndio kwetu hapa. Kama unabisho nifate. Tajionea hapa. Muibu longo hii hapa. Fika. Okay.
Kwenye kikao na makamanda wa jeshi wa ngazi za juu, baadhi ya makamanda wanaombwa kuweza kuwa watiifu na hivyo kuepukana na usaliti unaoonekana ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba baadhi ya majenerali, makanali pamoja na maafisa wa ngazi za juu tayari wamekwisha kula rushwa ya adui ambayo inaongozwa na Bwana Joseph Kabila kwa kutaka kuipindua serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Si vous êtes en connivence avec l'ennemi, en tout cas, mes chers officiers, le moment est venu où nous devons changer. Regardez l'honneur d'un officier. Honneur ya officier. Mutu moko boye azwi munduki lelo, lobi aye avandisi yo na se. Yokanisi bakopesa yo pete wana. Yokanisi qu'ils vont vous considérer. Ils ne vont pas nous considérer. Si vous vous trompez, moi je vous rappelle, nazoyebisa bino ke bozongela mayele, boyeba ete nous devons consolider les acquis comme l'a dit le chef de l'État. Donc ce que nous avons, nous devons les garder. Ata tokolala nzala, mais tolala nzala mboka na biso. Okokima awa ndenge oza wana, oza ata na 1 dollar te. Okokatisa, olongoli teni, okatisi na Zambi. Zambi ndako yamba yo, Tanzanie ndako yamba yo, mboka nini koyamba yo? Okomona pasi.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko jimboni Kivu ya Kusini, na moja kwa moja tujielekeze huko kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa ambako Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaionya Umoja wa Mataifa kukaa kimya na kuahidi kutumia njia zingine ili kuweza kujitatulia matatizo yake mwenyewe. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwakilishwa na waziri wa mambo ya nje Therese Kayikwamba Wagner ameapa kujipigania wenyewe endapo Umoja wa Mataifa utashindwa kutatua mgogoro ambao unazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku magaidi wa M23 wanaosaidiwa na nchi ya Rwanda wakiendelea kuteka miji mbalimbali baada ya Goma, Nyabibwe, Kavumu, Bukavu na sasa ni ndani ya tarafa la Uvira baada ya Kamanyola na kuingia pia ndani ya mji, ndani ya kijiji cha Luvungi. Serikali ya DRC imeahidi kutumia njia nyingine ili kuweza kujiokoa wenyewe bana, ni kama Umoja wa Mataifa hauna suluhisho yote na unafumbia macho mgogoro huo. Huyo hapa waziri wa mambo ya nje.
Excellences, Mesdames et Messieurs les membres du Conseil, je vous remercie pour la convocation de cette troisième réunion d'urgence sur la situation qui prévaut à l'est de la République démocratique du Congo. Je remercie la représentante spéciale du secrétaire général, Madame Bintou Keita, ainsi que l'envoyé spécial du secrétaire général pour la région des Grands Lacs, Monsieur Xia Huang, pour leurs exposés respectifs. Je salue également la présence des représentants permanents des différents pays de la région des Grands Lacs ici présents. Le Rwanda prépare un carnage à ciel ouvert avec une brutalité qui rappelle les heures les plus sombres de notre histoire. Le 26 janvier, j'avais prévenu. Aujourd'hui, ces mots sont réalité. En 48 heures seulement, plus de 4000 morts à Goma. Des hommes et des femmes abattus. Des enfants témoins d'exécutions sommaires, tués sans distinction ou exécutés avec une précision glaçante, comme le chef coutumier de Kiziba, abattu avec son épouse et ses trois enfants le 11 février, comme l'artiste Delcat Idengo, Assassinés le 13 février pour imposer le silence. Et ce que nous n'avons pas, ce que nous ne savons, n'est qu'une infime partie de l'horreur qui nous parvient. Mais l'horreur ne s'arrête pas aux exécutions. À Goma, la vie est suspendue, prise en otage par la guerre. Plus de 4500 blessés ont afflué vers des hôpitaux débordés. 500 corps ont été retrouvés calcinés dans la prison de Munzenze après des exécutions en masse. Chaque jour, la Croix-Rouge et le CICR ramassent des cadavres dans les rues, tandis que les morgues dépassent leur capacité. Dans des camps de fortune, les cas de mpox, choléra et rougeole se propagent, menaçant des milliers de déplacés sans accès à l'eau potable. Ceux qui survivent risquent de mourir autrement, sans aide, sans soins, sans évacuation. Les humanitaires sont pris pour cible, l'accès aux sinistrés bloqué. Voilà ce qui se passe quand un groupe terroriste prend le contrôle d'une ville et impose son administration criminelle sous le regard de ce Conseil. Ce Conseil qui observe, ce Conseil qui condamne, mais ce Conseil qui n'agit pas. Et maintenant, Bukavu. Même scénario, pillage, hôpitaux détruits, routes coupées. Une guerre qui tue aussi par la faim et la privation des soins. Mais là encore, ce n'est pas suffisant pour ceux qui mènent cette campagne de terreur. À la privation s'ajoute l'exécution. À l'effondrement humanitaire s'ajoute la barbarie. Hier, le 18 février, le Haut Commissariat aux droits de l'homme a rapporté que des exécutions d'enfants auraient été perpétrées par la coalition RDF M23. Oui, des enfants, abattus comme des cibles. Que reste-t-il de l'humanité lorsque même les plus jeunes, les plus innocents sont exécutés? Monsieur le Président, nous avons entendu cette formule devenue un refrain commode des solutions africaines pour des problèmes africains, mais qui ose encore s'en servir aujourd'hui comme prétexte à l'inaction. La Communauté de développement de l'Afrique australe, SADC, et la Communauté économique des États d'Afrique centrale, CEEAC, ont unanimement condamné la présence rwandaise sur notre sol. Ce fait n'est plus contesté. Deux sous-régions, la SADC et l'EAC, ont tenu des réunions conjointes pour adopter des mesures urgentes, y compris un cessez-le-feu. Quant à l'Union africaine, son Conseil de paix et de sécurité, réuni au niveau des chefs d'État le 14 février, a appelé au retrait immédiat de toutes les forces étrangères non invitées de la RDC. En d'autres termes, le Rwanda. Le Rwanda et le M23 ont répondu et continuent de répondre par la violence, par la terreur. Face à l'aggravation rapide de la situation, de nombreux acteurs ont réagi en faisant ce qu'ils savent faire de mieux. Documenter les violations des droits de l'homme, ouvrir la voie à des poursuites pénales, poser des actes forts, mais essentiellement réactifs. Nous saluons la récente décision du Conseil des droits de l'homme de l'ONU d'ouvrir une enquête sur les exactions dans l'Est de la RDC, ainsi que l'appel de la CPI à recueillir des éléments de preuve sur ces crimes pour traduire les responsables en justice. Nous appuyons également la résolution du Parlement européen demandant la suspension de l'accord sur les matières premières entre l'Union européenne et le Rwanda, signé en février 2024, alors que Kigali armait le M23. Mais ce Conseil, toujours inactif, est le seul capable d'empêcher de nouveaux massacres et l'expansion de l'occupation. Il lui revient d'adopter des mesures robustes qui non seulement arrêtent les violences perpétrées par les troupes rwandaises et leurs supplétifs du M23, mais aussi mettent un coup d'arrêt au soutien d'un État membre de l'ONU à un groupe terroriste cherchant à renverser un gouvernement légitime et démocratiquement élu. Ce conflit ne se limite pas aux violences militaires, au pillage de nos ressources ou au déplacement, dépeuplement de nos territoires. C'est un projet politique porté par le Rwanda à travers le M23 et l'AFC visant à renverser notre régime par la force. Mais la République démocratique du Congo a fait le choix de la démocratie. Une démocratie en construction, certes, mais la nôtre.
Naam, huku unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 saa za Afrika Mashariki asubuhi. Na moja kwa moja baada ya taarifa zote hizo ulizozisikia, tuendelee tu kwenye kusikiliza habari zetu hizi za moto. Namuona pia Emmanuel Mwang'ombe kutoka maeneo ya Sudan akiwa yuko Nairobi, pia namuona Mashaka, wote hawa Meshake pamoja na Isapa Sapa wakiwa wanaendelea kuisikiliza Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuingie ndani ya tarafa ya Lubero huko mkoani Kivu ya Kaskazini, ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo wamewapiga M23 pamoja na RDF. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo wamefanikiwa kuwakunguta M23 wanaosaidiwa na jeshi la Rwanda tokea hiyo Jumanne na kufanikiwa kuchukua kitongoji cha Vuchorovya huko kusini mwa tarafa ya Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini. Mapigano yalianza tokea alfajiri ya saa 10 ambako adui alijaribu kuzivamia ngome za FARDC na Wazalendo. Mapigano yalichukua takriban siku nzima huku milio ya silaha nzito nzito na nyepesi ikisikika. Msemaji wa FARDC amethibitisha kutokea kwa mapigano hayo na kusema jeshi limefanikiwa kumpiga adui. Upande mwingine, hiyo siku ya Jumatano jijini Kalemie mkoani Tanganyika, wafungwa wote wamevunja gereza na kufanikiwa kutoroka. Wasiwasi unazidi kutanda kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mikoa ambayo ipo jirani na mkoa wa Kivu ya Kusini ambako magaidi wanaonekana kujaribu kusonga mbele zaidi.
Moto nayo isha kwenda. Haina njo kenye moto inaenda. Tena kwenda ndio sina. John, na bienve kwa na SMS. Wenda bebe, uko nizishe kwa SMS. Kimbia mbio mtoto wangu.
Beko mingi sana abantu. Beko mingi kabisa.
Bienve beba mbio.
Bashoka kuona saa prisonnier, unavala mapapa.
Abe?
Bashoka kuona saa prisonnier banakamata na wewe.
Na yuko loko ma. Erite we. Rudia huku. Tubeba papa.
Ukiachana na hayo ya Kalemie, jeshi la nchi ya Burundi limetupilia mbali fununu zinazotapakaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku likisema jeshi la Burundi limeondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Burundi litaendelea kuhudumu na kufanya kazi zake humo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na bado hatujaondoa majeshi yetu kwa sababu tumeingia humo kihalali na bado tutaendelea kupigana kwa upande wa majeshi ya serikali. Amesema hivyo Jenerali Gaspard Baratuza, msemaji wa jeshi la Burundi. Hii ni Baraka1 TV. Na ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, asante kuendelea kuwa pamoja na sisi, na huo ndio mwisho wa taarifa zetu za moto za asubuhi hii. Endelea kushare na kusubscribe Baraka1 TV, pia kutembelea Baraka1 TV channel 2 ambayo iko Facebook. Unaweza kushare, kulike pia na kucomment. Twende tukutane pia majira ya saa 6 mchana, saa 9 pamoja na saa 12. Operation Saidia Muzalendo bado iko naendelea, usikose kushare pia ili wengine waweze kujua nini ambacho kiko kinaendelea. La Patrie ou la mort, bado Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kupambana ili kuweza kutetea nchi yake inayovamiwa na magaidi wa M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF.